Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi katika Clouds Habari, na sasa ni wasaa wa Viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Serikali imebaini mianya ya upotevu wa mapato kwenye michezo mbalimbali inayofanyika katika uwanja wa Taifa, huku ikitoa onyo kwa wadau wote kutoka mamlaka za usimamizi wa soka wanaohusika na mchezo huo mchafu. Taarifa ya Sharifa Ndeme kutoka jijini Dodoma inasomwa na Yahaya Njenge.
Serikali imebaini mianya ya upotevu wa mapato hususan katika mchezo wa Simba na Yanga na imeanza kufanyia kazi, na kama wanaohusika kuvujisha mapato wataendelea kubuni njia nyingine watawatangaza hadharani. Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas, ambaye pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, wakati akizungumza na waandishi wa habari ametoa taarifa hiyo leo jijini Dodoma. Amesema katika mchezo wa Simba na Yanga uliofanyika Machi 8 mwaka huu umeweka rekodi ya mapato kwa kuingiza shilingi milioni 545.4 kwa timu na mapato ya serikali shilingi milioni 153 ambayo hayajawahi kupatikana wakati wote katika historia ya klabu hizo kukutana. Dr. Abbas amesema mapato haya yamefikiwa baada ya usimamizi uliofanywa, ambapo amebaini mambo mbalimbali yanayofanyika ili kuhujumu mapato ikiwemo namba za magari yanayoingiza watu uwanjani na kukusanya hela.
Pende soka, lakini soka ni gharama. Tuache njia za kona kona kwenda kuingia viwanjani. Nimezibaini na ninazijua kona zote. Sasa tunakokwenda ni kubaya sana kwa wababaishaji kwenye soka. Nimebaini wako wadau pia wa soka. Sisi wenyewe huku tunaosimamia taasisi mbalimbali ambazo zinakuwa na majukumu pale uwanjani, wapo pia wababaishaji ambao wanashirikiana na hawa wababaishaji wengine kutengeneza mazingira pale ya watu kuingia viwanjani. Sasa hawa wababaishaji wa nje nawapa onyo, kuanzia mechi zijazo wala usithubutu.
Dr. Abbas amesema wanaohujumu mapato ya uwanja ndio wanaosababisha timu zinaendelea kuwa masikini na kushindwa kuboresha miundombinu ya soka.
Kuna vilabu vyetu maskini, lakini sisi wa Tanzania na wengine kwa kushirikiana tunatengeneza mazingira vilabu vyetu viendelee kuwa maskini. Ile mechi kuna mapato yanayokwenda kwa klabu kusaidia kuzifanya ziwe bora.
Asante sana Yahaya Njenge kwa taarifa hiyo. Na hii leo waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Selemani Jafo ametangaza kuahirishwa kwa mashindano ya michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA yaliyokuwa yafanyike hivi karibuni nchini. Hatua ya kusitishwa kwa mashindano hayo kunatokana na tahadhari ya ugonjwa wa korona ambao umetangazwa kuwa ni janga la kidunia. Na ligi kuu soka ya Tanzania bara imeendelea leo kwa michezo miwili kupigwa, ambapo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam KMC walikuwa wenyeji wa Alliance na mchezo huo umemalizika kwa KMC kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Mkoani Lindi mjini Ruangwa, NAMUNGO FC waliwaalika Young Africans, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Baada ya mchezo huo kumalizika, hiki ndicho kilichozungumzwa na kocha na wachezaji wa timu hizo mbili.
Ni mistake tu wachezaji, unajua wachezaji nao wengi ni wadogo ambao nilitoka nao kwenye daraja la kwanza. Wakati nyingine mechi kama hizi zinatusaidia kutupatia experience. Ni kweli nafikiri mistake ndio tulifanya makosa kwa kuwaruhusu wacheze, tulikuwa kama tuko kibaridi, lakini mwisho wa siku tuliingia kipindi cha pili, kuna maelekezo niliwapa, nafikiri ndio walifuata, naona kama tukafikia kupandisha intensity kipindi cha pili. Haijakuwa mbaya, unajua ligi haimaanishi kama manake tuko nyumbani tutashinda zote. Hata Simba ndio wa kwanza haimaanishi kama zote mechi zote Dar es Salaam alishinda. Alafu unajua kama timu kama Yanga alikuwa anatoka kupoteza. Kwa hiyo si haiko rahisi sana kusema kama manake atapoteza mara pili. Unaona, nafikiri hata pointi moja inatutosha, alafu tusisahau kama tuko naye ndo tunafuata. Hii ni kiporo. Ni kusema ile difference ingali baki ni ile ile. Sio kama angetushinda, kwa hiyo ingekuwa kubwa.
Tulitegemea tupate ushindi. Sema tunamshukuru Mungu pia kwa hii pointi moja aliyotugaia, sio mbaya. Lakini sisi tulitegemea tupate ushindi. Sio mimi tu, timu nzima hatuwezi kufurahi kwa sababu tumefungwa. Mashabiki, viongozi hawezi kufurahi kwa sababu watu wamekomboa goli. Nafikiri umakini tu wa nafasi tulizozipata ndio hivyo imetugharimu, wenzetu wamerudisha, lakini tungetumia zile nafasi tulopata.
We are happy with one point because coming all the way here to lose was going to be difficult.
Tunafurahi, tunafurahi. Tumepata pointi moja kwa sababu tungekuja tukapoteza mchezo huu ingekuwa ni vigumu zaidi.
So we lost Mchezo uliopita tuliupoteza, lakini huu tumepata pointi moja, tunashukuru kabisa.
We came here to get a point. We are happy with that. First of all, I'm just coming back from injury, so I have to maintain and control the game.
Yote na yote, mimi nimekuja nikiwa nimetoka majeruhi, kwa hivyo nahitaji kurudisha kucontrol mpira pole pole, lakini lazima kumsikiliza mwalimu maelekezo aliyotupatia na si tu kucheza kwa sababu natakiwa kuburuza tu mpira kila sehemu.
We don't have to rush to get into the game. The coach give specific tactics that we must do this and that. So we don't have to be chasing the ball everywhere. We just have to stay to the tactics.
Lazima nikae kwenye mfumo.
Haya, tukiachana na taarifa hizo, tuangalie taarifa nyingine ambapo mbio za magari maarufu Vaisakhi Rally jijini Arusha yamefikia kilele chake hii leo kwa dereva Rajwinder Singh kuibuka bingwa. James Tupatupa ana taarifa zaidi.
Mwanafamilia wa Clouds, ni kuthibitishia kwamba mizizi ya Malkia wa Nguvu imeshika chini kweli kweli katika ardhi ya Tanzania. Kwa maana gani? Kwa maana ya mwanamama huyu hapa ambaye ni mama lishe au mama ntilie, yeye amegundua kwamba ni malkia wa nguvu, lakini baada ya kugundua kwamba yeye ni malkia wa nguvu, ameichungulia fursa. Na fursa ameichungulia wapi? Ameichungulia katika mashindano ya mbio za magari yanayofahamika kama Vaisakhi Rally of Arusha. Yeye anajihusisha na nini? Fursa ameichungulia vipi?
Kwa hiyo ni kazi nzuri ambayo kwa wanawake wenzangu walioko manyumbani watoke wajishughulishe kidogo tu, unapata kingi. Kidogo unapata kingi. Unaweza ukatembeza chakula chako kwenye ndoo, ukatembea mara mbili mara tatu, kauza kilo moja ukatoa 10,000, karudi nyumbani. Kwa hiyo sio lazima uwe na mama ntilie, unaweza kwenda kwenye masoko, kwenye manini kama hivi nilivyokuja. Kama nilivyokuja, kama hapa nimekuja hapa sina kitu chochote, sina hema, lakini najua natoka na hela ndefu hapa kesho. Kwa hiyo na idea na mashindano haya tena nitayapeleka mpaka Moshi. Nitakimbizana na hivyo hivyo tena mpaka Moshi.
Asante malkia wa nguvu na mchunguliaji wa fursa. Lakini kwambie tu kwamba mbio hizi za Vaisakhi Rally of Arusha ni mtoko rasmi kabisa, na ukitaka kujua kwamba mtoko, jamaa huyu hapa amekuja yeye na familia yake kuenjoy mbio kwa namna moja au nyingine.
Kiukweli mimi ni mpenzi sana wa mashindano yani ukiachilia michezo mingine yote, mpira nini, yani mashindano ya magari huwa hata nimeshashiriki mara ya kwanza nafikiri bila shaka na gari yangu mwenyewe, lakini safari hii iko gereji, sasa nikasema nije kutizama. Na huwa hata kama ikiwa iko mbali namna gani, iko Moshi, iko Sanya Juu, huwa naendaga. Na nikitoka lazima toke na familia yangu.
Actually nasikia raha sana, napenda yani kushiriki, yeah.
Wakati mama huyu anachungulia fursa kwenye mbio hizi za Vaisakhi Rally of Arusha, kuna mwandaaji ama mratibu wa mbio hizi, yeye anazungumzia vizuri mbio hizi kwa kifupi ni nini zinahusisha magari ya aina gani.
Magari yanayotumika hapa ni aina nyingi, kwa sababu sasa hivi kwenye kipindi hichi, zamani tulikuwa tunatumia mpaka Range Rover, Land Rovers, makabati, lakini sasa hivi tunatumia magari madogo kama Subaru, tunatumia Mitsubishi Evolution na tuna gari mpya ya kisasa sasa hivi ambayo imeingia inaitwa Skoda. Ndio iko moja Tanzania na ndio rally yake ya kwanza kufanyika. Kwa hata wapenzi watazamaji wataweza kuona gari ya kisasa, gari ya kimataifa kwa kweli. Yeah.
Naam, na usiku wa deni haukawii kucha. Matokeo ya mwisho katika mbio hizi Vaisakhi Rally of Arusha ni kwamba Ajminda amemaliza nafasi ya kwanza, wakati Gurpa akimaliza nafasi ya pili, lakini Mandip yeye amemaliza katika nafasi ya tatu. Huo ndio utaratibu kwa namna moja hadi nyingine. Huyu ni mshindi wa kwanza Ajminda.
Tumefurahi sana, yani tulikuwa tumeandaa muda mrefu na tumetest gari yetu vizuri muda mrefu, tume spend time. Kwa hiyo tumefurahi sana kwamba ile yote imepay off.
Sawa. Bana, kutoka hapa Arusha katika viwanja vya Jubilee Tires ambapo ndipo wamekuja ama tunafanyia shughuli ya kutoa zawadi. Mimi ni James Turpa wa Clouds. Enjoy.
Asante sana James Tupatupa kwa taarifa hiyo ambayo imetufikisha mwisho wa Clouds Viwanjani kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi na nikutakie usiku mwema.